Mamia ya wanaharakati wa mashinani, wahifadhi na vilevile wanajamii waliandamana katika mitaa ya mji wa Isiolo wakielezea kutoridhishwa kwao na uamuzi wa mahakama uliosimamisha shughuli katika maeneo ya hifadhi ya Biliqo Bulesa na Cherab. Kufuatia ombi la walalamikaji 165, jopo la majaji watatu walioketi katika mahakama ya mazingira na ardhi huko Isiolo iligundua kuwa uanzishwaji wa maeneo ya hifadhi katika wadi mbili za Chari na Cherab na Northern Rangelands Trust ulikuwa umekiuka kanuni ya kikatiba na ushiriki wa umma, na vilevile shughuli hiyo ikiwa imekiuka haki ya wakazi ikiwa ni pamoja na kumiliki mali. Wakiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya ya wahifadhi wa Isiolo Adan Mohamed, waandamanaji hao walitetea kuwa majaji hao watatu wanaotoa uamuzi katika mahakama ya kisheria ya Isiolo wamenyima wanajamii manufaa makubwa.
Inatoka kutoka kwa carbon credit direct to the community. Community ndio wanapangia pesa yao, inakuja kwa community. Sisi kama community tunapangia pesa, sisi ndio tunapanga program za pesa venye inafanya. Tunakuwa na planning, tunakuwa na pre-AGM, tunakuwa na AGM, na kwa hiyo AGM ndio tunafanya maamuzi ya ile pesa, ile kazi inafanya.
Wamama wengi wajane wanategemea hii maneno ya conservancy, inawapea job opportunity. Askari wetu wa Rangers ni watu ambaye hawakuwa na kazi, but saizi through conservancies wamepata kazi. At least kuna kitu wanaletea familia yao. Ebu watu wangapi kwa kila conservancy ambaye wamekuwa employed? Sasa tukianza kuwatuma wote nyumbani, italete nini, italete wasama kiasi gani?
Mbona saa hii penye sisi tumeanza kukula matunda ya conservancy, conservancy imetusaidia sisi kama jamii, ndio wanakuja kupinga nini? Kupinga conservancy. It means wale watu wamestaki conservancy, hao watu ni wahalifu. Ile biashara ilikuwa inaendelea kwa wanyama pori, wauzaji wa meno ndovu, wauaji rhinos, wao ndio walikuwa wananunua hizo pembe.